Unaweza kukuta Simiyu ardhi yake ina maagano ambayo hayataondolewa ndani ya siku moja. Lazima watu watokee asubuhi, mchana na jioni, wiki 2, wiki 3, wiki 4, wiki 5, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita. Ndio kidogo soma Biblia sawasawa. Eliya aliifunga mbingu kwa agano kwamba haitanyesha mvua hata kwa neno langu. Alipokuja siku kutaka mvua inyeshe, ilibidi aombe mpaka aende akainame kabisa. Wanaosoma Biblia wanajua katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na 19, Biblia inasemaje? Eliya akamwambia mtumishi wake, nenda kaangalie kuna nini upande wa kule. Akaenda kuangalia, akamwambia hakuna kitu. Akamwambia nenda mara saba. Unajua maana ya nenda mara saba? Maana yake hapa nawekeza muda wa kuomba. Wale wanaosoma Biblia wanajua. Sijajua kama watu wengi wanasoma Biblia sawa sawa. Biblia inasema hivi, Eliya alichokifanya wakati ataka mvua inyeshe, alipiga magoti kwanza. Akasema hivi, akainama mpaka uso wake ukagusa magoti. Unajua maana yake? Aliomba hivi. Umeelewa? Maombi hayo uombe. Wakati huo unaendelea kuomba, huyu amemtuma mtumishi wake, nenda mara ngapi? Mara saba. Sasa hatujui distance iliyokuwepo pale, lakini lazima kulikuwa na kaumbali kakwenda mara saba, maana yake kwa karibu asingemwambia nenda mara saba. Sasa unajua ingetokea kwa Wakristo wa leo, wangekuwa Wakristo wa leo ndio mtumishi wa Eliya, angeambiwa nenda mara saba, angeenda ya kwanza, alafu angerudi ya pili, angeangalia safari moja inachukua dakika ngapi? Dakika 10. Angesubiri mara jumla dakika ngapi? Dakika 70. Angesubiri, baada ya dakika 70 ndo angeenda. Wengi tunapenda kusummarize vitu. Kuna mambo mengine ya kiroho hayana njia ya mkato. Haleluya. Inabidi uwekeze muda. Kuna ndugu zako hawataokoka kirahisi. Unataka waingie kwenye agano, lazima uinvest muda, ili mradi tu kama unaamini mbingu ipo na wewe unatamani kuingia. Sidhani kama unatamani ndugu zako waende motoni. Wekeza muda. Unataka Simiyu ifunguliwe, maagano yake hayaondoki siku moja.